Tukiongelea baraka, baraka kama baraka, sababu kuna watu waga wanahisi wana laana na unakuta saa nyingine hana laana, na mara nyingi ni pale akijifananisha na mtu mwingine, anaona mwingine anaenda, kwa mfano unakuta mtu akiangalia watoto wake hawajasoma, akiangalia watoto mwenzake wamesoma, na anamjua Mungu na anajua Yesu na ameamini hivyo ni ameokoka, lakini watoto wenzake wanasoma, watoto wake hawasomi. Akiangalia familia wenzake wanajenga manyumba ya ghorofa, yeye anajenga nyumba za tope. Kwa akijikompea kwenye sekta tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti, labda nyanja ambayo imekuja kubaki, saa nyingine labda hata ni afya tu, na saa nyingine hata hiyo afya ina magonjwa kibao. Sasa tukiongelea baraka, ili mtu aone amebarikiwa, aondoe ile neno concept ya amelaaniwa, kwa sababu watu wamekuwa mara kwa mara wanakemea sijui roho za mizimu, roho za nini, yani anaombea tu kwamba anaona laana. Tunaongeleaje baraka, concept ya baraka?
Mimi narudi pale pale kwamba haya mambo ni fahamu. Sababu mtu aliyekwisha kumwamini Mungu na anasema amelaaniwa, mimi siwezi kumuelewa kwa sababu Biblia inasema kwamba mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu, na wewe umeshampata huyo, hiyo laana umepata wapi? Umeona? Kwa sababu laana ili iwe kwako lazima uwe kwenye mfumo wa laana. Yaani tuseme kwamba wewe si ulikuwa gizani, kwenye giza si ndo kuna laana. Sasa wewe umekuja huku nuruni na unasema na laana, maana yake wewe bado hujaja huku.
Yaani haujajiamini kwamba upo huko.
Sio kujiamini, haujaja bado. Yaani wewe bado hujaja.
Basi ni umefanya kinje nje kwa watu kama umekuja, lakini ndani yako haujaja.
Na kile kinje nje kwa sababu ni kuiga, unateseka wewe. Yaani kile kitu hakutaki kuteseka, kwa sababu kama unateseka maana yake unajaribu kuwaprovia wale kwamba uko ndani.
Uko huko, lakini kumbe uko nje.
Unaona? Kwa sababu kwenye Biblia penyewe ukiangalia imesema kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli wala nini laana.
Laana.
Ndio maana kuna nabii mmoja aliwahi kutumwa akalaani watu fulani. Alipofika kule akasema nitawalaanije watu waliobarikiwa.